Jiulize, wao waweze wana nini na mimi nishindwe nina kitu gani? Swala la msingi sana hilo. Ukijiuliza utachochea hasira ndani yako ya kuweza kufunga na kuomba kwa ajili ya ndoa yako, kuombea watoto wako, kuombea kanisa la Mungu, taifa lako. Hatuna kazi nyingine, kazi ni moja tu ya kuliadhimisha jina la Bwana Mungu wetu. Basi ujumbe wangu nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema imarisha mahusiano yako na Mungu kwa njia ya zaka. Imarisha mahusiano yako na Mungu kwa njia ya zaka au fungu la kumi. Na maandiko nitakayosoma tunayasoma kila siku, lakini nitaomba Mungu akupe neema uone kwa jinsi ya tofauti siku ya leo. Kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 12 nitasoma. Anasema hivi: tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Na ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Yaani ninapenda katika kila statement anayosema, alafu anatoa hakikisho, anasema asema Bwana wa majeshi. Yaani ujue ni nani anayesema maneno haya. Anaeleza alafu anasema asema Bwana wa majeshi. Yaani uwe na uhakika kwamba haya yanayozungumzwa hayatoki kwa mtu mwingine awaye yoyote isipokuwa Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Labda niendelee kwa kusema mahusiano ni kitu muhimu sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu. Hakuna mtu anayeweza kufanikiwa kama hana mahusiano mazuri na watu wengine. Kufanikiwa kwako, kufanikiwa kwangu kunategemea mahusiano na watu mbalimbali. Huwezi ukawa na amani, huwezi ukawa na furaha, huwezi kupiga hatua kama mahusiano yako ni mabovu na watu. Hakuna ndoa inayoweza kustawi na kufanikiwa kama wanandoa hawataki kuweka jitihada za msingi za makusudi za kufanya mahusiano yao yaweze kuimarika. Hawawezi kupiga hatua. Watakaa tu kama watu waliochukuana, kama wako kwenye klabu ya aina fulani, lakini hawawezi kupiga hatua. Kama mtu anajali au anaheshimu ndoa yake, familia yake, kazi yake, kitu atakachoweza kuwa nacho makini ni kuhakikisha kwanza anatunza, anaimarisha mahusiano yake na mkewe, mahusiano yake na mmewe, mahusiano yake na wafanyakazi wenzake, mahusiano yake na mchungaji wake, mahusiano yake, kwa sababu ndiyo msingi wa kufanikiwa kwetu. Kama mtu hamuheshimu Mungu, hawezi kuweka jitihada za kuhakikisha uhusiano wake na Mungu unaimarika au na kurekebika. Na kwa jinsi hiyo mahusiano yanapovurugika, hatuwezi kutazamia kuendelea kupata baraka, kuendelea kupata neema ya Mwenyezi Mungu.
Na ndio maana waangalia tu Adamu na Hawa walipokorofisha uhusiano wao na Mungu, hakukuwa na baraka tena kwao, hakukuwa na amani tena kwao, hakukuwa na kuongezeka tena kwao, hakukuwa na kustawi. Kwa nini? Uhusiano kati yao umevurugika. Umevurugika. Unajua hata wakati mwingine ninavyotofautiana kidogo na mke wangu nataka ninapotengewa chakula, nataka kitu cha kwanza kuangalia quality ya kile chakula, maana najua tushavuruga mahali fulani. Kwa hiyo kama tumeshavuruga mahali fulani, unataka kuangalia hiki chakula leo kimeandaliwa kwenye ubora. Manake ule mvurugiko ule kama haujawekwa sawa, kila kitu kinafanywa tu ili mradi kifanywe, lakini hakifanywi katika ubora unaotakiwa. Kwa nini? Kuna mvurugano tayari. Kuna mvurugano tayari. Sasa moja kati ya mambo yanayovuruga uhusiano wa Mungu na watu wake ni kutokushika maagizo yake, kuyapuuzia maagizo yake, kutokuyatekeleza maagizo yake, na hasa maagizo yanayohusu utoaji wa zaka na dhabihu, utoaji wa fungu la kumi. Ndiyo maana mstari wa 7 anasema, Mungu anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande. Tokea siku za baba zenu. Anaanzia mbali kabisa. Hawaangalii wao tu, manake alikuwa na rekodi tu, alikuwa na rekodi tu. Anasema toka siku za baba zenu mmegeukia upande, mkayaacha maagizo yangu, mkadharau maagizo yangu, hamkuyashika maagizo yangu, mkayapuuzia maagizo yangu, wala hamkuyashika toka wakati wa baba zenu. Nyinyi mnaendeleza tu. Nyinyi mnaendeleza mwenendo mbaya tulioupokea kutoka kwa baba zetu, tunaendelea nao. Baba zetu hawakuwa wanatoa sadaka, hawakuwa wanatoa zaka, hawakuwa wanamheshimu Mungu. Anasema ninyi mnaendelea tu tokea enzi za baba zenu. Sasa kila mmoja apige picha tu baba zake kama walikuwa wanatoa zaka, alafu jibu unalo mwenyewe kwamba wewe unachoendeleza sasa hivi kilitoka huko. Maana yake Mungu anasema hapa mahusiano ya kwetu na yeye yameingia dosari. Sasa Mungu hana namna nyingine zaidi ya kutoa nafasi ya kuimarisha, ya kuboresha, ya kutengeneza mahusiano yaliyovurugika. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Allen, kwa sababu Mungu amempa hiyo vision, Mungu amempa huko kuona kwamba watu hawa, watu wangu, nahitaji kutengeneza mahusiano nao. Hebu enda nao na kitu hiki kwa majuma kadhaa. Na mimi leo kazi yangu ni ndogo tu, kugongelea msumari, kuhitimisha, alafu ubakiwe mwenyewe kusuka au kunyoa. Hayo ni makofi ya uchoyo hayo. Yesu hapigiwi makofi namna hiyo. Hallelujah. Glory be to God. Yes. Anasema mstari wa 7b anasema nirudieni mimi, nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Maana yake anasema imarisheni mahusiano yangu na ninyi, mahusiano yenu na mimi imarisheni. Maana ninyi mkinirudia mimi nitawarudia. Maana yake mtaupata uwepo wangu kwenye maisha yenu. Uwepo wangu utakuwa dhahiri kwenye ndoa zenu. Uwepo wangu utakuwa dhahiri kwenye kazi zenu. Nirudieni mimi nami nitawarudia, nami nitajileta kwenu. Kwa namna nyingine anasema nanyi mtafanikiwa. Maana haiwezekani uwe na Mungu alafu usifanikiwe. Haipogo, haipo. Haipo. Mahali ambapo Mungu alipo lazima kufanikiwa kuna kuwepo, kuna kuwa na utele, kuna kuwa na abundance, kuna kuwa na ujazo wa kila kitu. Ndio maana Biblia inasema Yusufu alipokuwa gerezani Mungu alikuwa pamoja naye na gereza lilibarikiwa. Alipokuwa nyumbani kwa Potifa Mungu alikuwa pamoja naye, pamoja na figisu figisu zile, lakini baraka iliongezeka kwenye nyumba ya Potifa. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anasema nirudieni, mkinirudia mimi nitakuwa pamoja na ninyi. Kanisa lenu watu watatafuta mahali pako, watakuja kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko mahali hapo. Watu wakiangalia ofisini wakitafuta mtu wa kutatua matatizo watakimbilia kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe.
Kwenye familia yako unajua itakuwa baraka. Kwa sababu gani? Umeleta uwepo wa Mungu. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Bwana asifiwe sana. Nitakushangaa wewe mtu uko hapa leo hii alafu hutaki kuchukua jitihada za dhati za kumrudia Mwenyezi Mungu. Wewe utakuwa huitakii mema familia yako, hujitakii mema mwenyewe, hutakii mema nchi yako. Nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi. Lakini watu hawa wamekuwa waajabu sana. Wanauliza, wanasema turudi kwa namna gani? Turudi kwa namna gani? Mstari wa 7c anasema turudi kwa namna gani? Kwa maneno mengine wanasema hivi, kwani tumekosea wapi? Kwani kosa letu nini? Hawaoni walichokosea. Hawaoni kosa lao, hawafahamu kosa lao. Kama kusali tunasali, kama sadaka tunatoa, kama kuimba tunaimba. Turudi, tumefanya nini? Tumefanya kosa gani? Tumekosea wapi?